ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
وبفضله يتنعم أهل الجزاء والثواب، وباسمه يشفى كل داء، وبه تكشف كل غمة وبلاء، وإليه ترفع الأيدي بالتضرع والدعاء في الشدة والرخاء، وهو السامع لجميع الأصوات على اختلاف اللغات، فله الحمد على ما أسدى وأولى، وله الشكر على ما أعطى وأنعم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, kama ilivyo ada yangu, ni kuzirudisha tena shukurani zangu za dhati kwa mara nyingine kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kwa kutujaalia sisi sote kwa ujumla wetu kuweza kuidiriki siku ya leo, siku ambayo tulikuwa tukiingojea kwa hamu na tulikuwa tukimuomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutuengaenga ili tupate kuidiriki, na hatimaye leo biaunihi Subhanahu wa Ta'ala tumeidiriki na tuko tayari hapa kufanya jambo kubwa. Hivyo basi hii ni fahari kwetu sisi na ni neema kubwa. Turudieni tena kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Wasemaji wenye hikma wanatuambia man asaba shuruta faqad tamma amaluhu, wa man asaba tariqa wasala, wa man khata'a tariqa dhalla. Yoyote atakayepatia masharti basi mtu huyo jambo lake limetimia, na atakayepatia njia hufika kula anakokwenda. Lakini mafuhumu al-makhalafa, kinyume chake, atakayekosea njia hawezi kufika kula anakokwenda. Na ndio maana jambo hili tumelitangaza takriban mwezi mzima ili watu wapatie, na tumuombe Subhanahu wa Ta'ala ayuwafika fi sawabi ala hadha al-amri, atuwafikishe kupatia katika jambo hili, tusemeni amin. Semina ambazo zilikuwa zikiendeshwa ni kila mmoja kuijua nyota yake, lakini atakapoijua nyota yake aijue rangi yake ya bahati, na akishajua rangi yake ya bahati aijue tabia inayoendana na nyota yake. Lakini kwa nini tumefanya hivyo? Kwa sababu wachawi wanapotaka kukuroga katika afya au kukuroga katika mali au katika biashara au katika ndoa au katika mambo mengine yanayofungamana na maisha, huwa wanaangalia tabia inayoendana na nyota yako. Na mwanadamu yeyote katika maumbile yake kuna tabia nne, na hili nimekuwa nikilieleza siku zote. Yaani maumbile ya mwanadamu yameumbika katika tabia nne. Tabia kuu ni tabia ya udongo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema minha khalaqnakum, kutokana na udongo tumekuumbeni. Wa fiha nu'idukum, na katika huo udongo tutakurejesheni. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kwenye huo udongo tutakutoeni kwa mara nyingine. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanatuthibitishia kwamba miongoni mwa tabia za maumbile ya mwanadamu ni udongo.
Na Mtume anasema kullukum min Adam wa Adam min turabi, nyote nyinyi mmeumbwa kutokana na Adam, na Adam ameumbwa kutokana na nini? Kutokana na udongo. Kwa hiyo miongoni mwa tabia za maumbile ya mwanadamu ni udongo. Kwa hiyo wachawi wanalijua hilo, na ndiyo maana wamekuwa wakiitumia tabia hii kuturoga, imma katika afya au katika mali, katika biashara, ndoa na kadhalika. Lakini pia miongoni mwa tabia za maumbile ya mwanadamu ni maji. Wanasayansi wanasema 75% mwili wa mwanadamu ni nini? Tena wanasema ni bora mgonjwa aishiwe damu kuliko kuishiwa maji. Kwa nini wanasema ni bora mgonjwa aishiwe maji kuliko kuishiwa damu? Kwa sababu hiyo damu yenyewe inategemea maji ili iweze kuflow through blood stream, iweze kutiririka kupitia zile njia za nini? Njia za damu. Na ndio maana kuna kauli mbiu za wasemaji wanasema maji ni nini? Maji ni uhai. Haya maneno wanayatoa kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema awalam yarau alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma, hivi hawaoni wale waliokufuru ya kwamba mbingu na ardhi zilikuwa zimeungana tukaziachanisha. Kisha Allah akayafunga maneno haya akasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na kila kitu tukakipa uhai kutokana na nini? Kutokana na maji. Kwa kila unachokiona kiko hai, basi ujue uhai wake ni kutokana na maji. Kwa hiyo maji ni miongoni mwa maumbile yanayoendana na tabia ya uumbwaji wa mwanadamu. Kwa hiyo wachawi wameijua tabia hii, na ndio maana wanapotaka kumroga mwanadamu wanaitumia tabia hii. Utarogwa katika afya kupitia tabia hii, utarogwa katika mali, biashara, ndoa, kazi na kadhalika kupitia tabia ya maji. Lakini pia miongoni mwa tabia za maumbile ya mwanadamu ni hewa. Leo mwanadamu akikosa oxygen, tunaona huwa anawekewa oxygen ya ziada, na ikishindikana anapoteza uhai kwa sababu kishakosa hewa. Hii ni kuonyesha kwamba maumbile ya mwanadamu yanahitaji tabia ya hewa. Kwa hiyo pia wachawi wanajua, na ndio maana wanaitumia tabia ya hewa kuwaroga binadamu wenzao. Lakini pia mwanadamu ana tabia ya joto. Joto katika mwili wa mwanadamu, katika maumbile ya mwanadamu ni la umuhimu, na linatakiwa liwe baina wa baina, kati kwa kati. Likizidi huyo ni mgonjwa, likipungua pia ni mgonjwa. Kwa hiyo wachawi wanaitumia tabia ya joto kukuroga, na ndio maana utaona tabia za nyota kuna udongo, tabia ya nyota kuna maji, tabia ya nyota kuna hewa, lakini tabia ya nyota kuna moto. Na ndio maana leo zinguo letu tunalifanya kuwazingua watu kupitia tabia za nyota zao. Na hii nilielekeza na nikasema, ukichukua nyota oili ukachukua na nyota poda, utapewa karatasi maalum. Hizo karatasi tumeandika aina nne za herufi. Kuna herufi zinazoitwa hurufu naria, herufi zinazoendana na moto, wa hurufu turabia, na kuna herufi zinazoendana na tabia ya udongo, wa hurufu almaiya, na kuna herufi zinazoendana na tabia ya maji, wa hurufu alhawaiya, lakini pia kuna herufi zinazoendana na tabia ya hewa. Bila shaka kila aliyechukua mafuta ya nyota na nyota poda amepatiwa karatasi hii, na tutaelekezana mwisho karatasi hii inatumikaje. Hivyo basi siku ya leo tunafanya jambo kubwa sana, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia jambo hili iwe ndiyo sababu ya mambo yetu kutengemaa na kujinasua kutoka katika dimbwi la matatizo, lakini kuyaweka mambo yetu kuwa katika mustawa Na hali iliyokuwa bora. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Waambie wale waache fujo kule darasani. Hivyo basi ndugu zangu, kila mmoja hapo amekuja na rangi yake, amekuja na kitambaa kinachoendana na rangi yake ya bahati, na tayari amekwishapimwa dhiraa 12. Bila shaka ni hivyo. Sasa zinguo la leo tunakuzingueni kupitia rangi zenu za bahati, lakini pia tunakuzingueni kupitia tabia zinazoendana na nyota zenu, lakini pia tunakuzingueni kupitia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayoendana na nyota zenu. Na kwa nini tunayatumia majina ya Allah Tabaraka wa Ta'ala? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo mazuri. Na sisi leo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika zinguo hili la nyota kupitia majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena kila mmoja kupitia lile jina linaloendana na nyota yake. Kwa mfano, kwa wale ambao majina yao yanaanza na A na M na Y, natolea mfano tu ala sabili almithali, majina yanayoendana na nyota yao ni majina mawili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Qudusu, ya Maliki. Haya ni majina yanayoendana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa majina yote tutayatumia, na mimi ninaamini kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tumuombe kupitia majina yake, tunakwenda kujibiwa. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Lakini jambo jingine ambalo ni muhimu mnalotakiwa kulifanya ni lazima upate mafuta ya nyota na ile nyota poda na ile karatasi. Hakuna kitu muhimu kama kutumia dawa. Maswahaba waliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, anatadawa? Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, tunakuuliza, je, tunayo ruhusa ya kutumia dawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tadawa ibadallah, kuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea nini? Ameuwekea dawa. Sasa usije ukatosheka na dua bila kutumia dawa. Aliyeweka dawa alikuwa akijua umuhimu wa dua. Kama alivyojua umuhimu wa dua, pia alijua umuhimu wa kutumia nini? Wa kutumia dawa. Ndiyo maana tumeliandaa zinguo hili, lakini pia dawa zimefanya nini? Zimeandaliwa. Hapo ulipo utakunja zile dhiraa zako 12 hapo ulipo. Ukishakunja dhiraa 12, tandika kitambaa chako vizuri, kisha ile dhiraa 12 iweke hapo na uikalie hiyo kamba. Tutakapoanza dua, sio sasa hivi, tutakapoanza dua uikalie hiyo kamba, yaani kile kitambaa kinachoendana na rangi yako ya bahati utatandika, kisha ile kamba utaikunja, kisha utaiweka, utaikalia katikati ya makalio yako. Lakini utafanya hivyo kuikalia baada ya kuwa tumenuizana. Zoezi hilo likishakamilika, tutaulizana maswali. Cha kwanza nitakwambia taja jina lako, utataja, dua itasomwa. Nitakwambia taja jina la baba yako, utataja, dua itasomwa. Taja jina la babu yako kizaa baba, utataja, dua itasomwa. Tutakwambia mtaje mama yako, dua itasomwa. Mtaje baba yake na mama yako, yani babu yako kizaa mama, utamtaja, dua itasomwa. Lakini pia taja tarehe uliozaliwa, utataja, dua itasomwa. Kwa wale ambao hawajui tarehe zao za kuzaliwa, watanyamaza kimya, wataweka nia tu. Lakini pia baada ya dua kusomwa, nitakwambia taja mwezi uliozaliwa, utataja. Ambaye hajui mwezi uliozaliwa atanyamaza kimya, atatia manuizi. Baada ya hapo, mwaka uliozaliwa, nadhani wengi tunajua miaka tuliozaliwa, utataja. Ambaye hajui mwaka aliozaliwa ataweka manuizi.
Kisha baada ya hapo ndiyo sasa itaingia dua. Tutasoma mlango wa kwanza, ukimalizika tutapiga Fatiha. Wakati inasomwa surati al-Fatiha, watakuwepo vijana wanakupigeni kwa ule mchele, na wewe hapo utakuwa unaweka nia ya kuuzingua mwili wako, kusafisha nyota yako, kumwomba Allah arejeshe mvuto, lakini Mwenyezi Mungu akuondoshee matatizo ulionayo wakati ule unapigwa na ule mchele. Kisha tutakwenda mlango wa pili, tutasoma. Tukifika kwenye kituo tutapiga Fatiha, utaweka manuizi, mchele utakuwa unapita. Tutakwenda mpaka itakamilika milango 7. Ikishakamilika milango 7, unayo ruhusa sasa, baada ya dua imemalizika, kupima tena zile dhiraa 12. Unaweza ukajipima we mwenyewe au unaweza ukamtafuta mwenzio akakupima. Unaweza ukapata moja ya matokeo ya aina tatu. Inawezekana zile dhiraa 12 zikapungua, ikawa ni 11 au ikawa ni 10 au ikawa ni 9. Hapo nyanyua mikono useme alhamdulillah, Allah amekuonyesha mafanikio kupitia dhiraa hizo. Lakini kuna mtu mwingine vile vipimo vitabaki hivyo hivyo, kuonyesha kwamba wewe ulikuwa umeharibiwa sana. Na hapo ndio kuna umuhimu sasa wa kupata nyota oili, nyota poda pamoja na ile karatasi. Na ndio maana tumeandaa vitu hivyo, kwa sababu wapo watu wenye matatizo kama haya na wataona hivyo. Lakini kuna mwingine mambo yake ndio yameharibiwa mno, zile dhiraa 12 zitaongezeka mpaka 13, mpaka 14, mpaka 15. Huyu pia atalazimika sana apate nyota oili, lakini pia apate nyota poda pamoja na karatasi yenyewe. Hizi dawa zinatumika vipi sasa? Baada ya kutoka hapa, wakati wa kulala, unapotaka kulala usiku, na kama sio wakati wa kulala ni asubuhi kabla ya jua kuchomoza. Haya maelekezo sintoyarudia tena. Hivi ndio ninaelekeza namna dawa zitakavyotumika. Sasa kama wewe uko bize unafuata mambo mengine, shauri yako. Maelekezo haya ndiyo maelekezo ya mwisho. Kwa nakuombeni muwe makini, mfuate maelekezo haya. Unachotakiwa kukifanya baada ya dua, wakati wa kulala au asubuhi kabla jua halijachomoza, andaa maji ya vuguvugu. Ukishaandaa yale maji ya vuguvugu, iloweke hiyo kamba ulioikalia kwenye hayo maji. Ukisharoweka, chukua kifuniko kimoja cha mafuta ya nyota, mimina kwenye hayo maji. Chukua kijiko kimoja cha ile dawa inayoitwa nyota poda, mimina katika hayo maji. Ichome hiyo karatasi inayoendana na tabia ya nyota yako. Chukua jivu kidogo, weka kwenye hayo maji, kwa sababu hilo jivu unatakiwa ulitumie siku 7. Ukishamaliza, weka nia ya kusafisha nyota yako, kuing'arisha, kurejesha mvuto, kuondosha matatizo yaliyoko katika mwili wako, kisha unakoga mwili mzima. Ukishamaliza kuoga, kama kabla jua halijachomoza, utakwenda kazini kwako, na kama ni usiku umefanya, utalala. Ukishamaliza kuoga, ile kamba uiache umo umo kwenye chombo ulichoogea. Siku ya pili muda kama huo, wewe utaongeza maji ya vuguvugu, utamimina tena kifuniko cha mafuta ya nyota kwenye hayo maji. Utachukua na kijiko kimoja cha nyota poda utaweka, kisha utachukua na jivu kidogo utaweka, halafu utanuia, utaoga siku ya pili hiyo. Ukimaliza kuoga unaenda shughulini au unalala. Na siku ya tatu utafanya hivyo, na ya nne na ya tano, mpaka siku 7 utafanya hivyo. Hiyo ni njia ya kwanza. Ikishamalizika hizo siku 7, ile kamba utaitoa, utaianika. Ikishakauka utaichoma moto. Lile jivu utakoga wiki 2 zinazofuata lile jivu.
Ni kidogo kidogo sana, utakadiria ili iweze kutosha wiki ngapi? Wiki mbili. Hapo utakuwa umepata siku 21 za kupigania hili jambo la kuiweka sawa nyota yako. Lakini kuna wakati mwingine unaweza ukatumia aina nyingine ya matumizi. Kwa mfano, unaandaa maji ya vuguvugu, kisha unaweka ile dawa ya poda, unaweka na lile jivu la karatasi kidogo na kamba ikiwemo humo bila kutia mafuta. Utakoga mwili mzima. Ukishamaliza kuoga, ukikauka, ndio unapaka yale mafuta ya poda, mafuta, yani nyota oil unapaka. Na kesho hivyo hivyo utatia kwenye maji ya vuguvugu nyota poda na jivu, kamba ikiwemo humo, utakoga. Ukimaliza umekauka, unapaka mafuta ya nyota. Utakwenda hivyo siku 7. Baada ya hapo utakausha ile kamba, utaichoma, lile jivu lake utakoga wiki 2 zinazofuatia. Kisha baada ya hapo wewe mwenyewe anza kujikagua lile tatizo ulokuwa nalo, na huenda ndio lilikusukuma ukaja hapa. Anza kujikagua, linapungua kwa kiasi gani au linamalizika kwa siku ngapi. Mimi sina shaka kwa atakayepatia anakwenda kujikwamua kwenye mashakili na kuyaweka mambo yake kuwa katika mustawa. Tusemeni inshallah. Sasa wewe ambaye haukuchukua dawa, dawa zimebaki chache sana kule, zimebaki pisi 50. Wakati mimi nakuja hapa zimebaki pisi 50, na nilisema jana na juzi hatutokuwa na ofa, na dawa zikimalizika pale dukani, ili upate dawa unatakiwa ujiandikishe na ulipe kabisa pesa yako, ndio utaratibu. Sasa kwa mtu ambaye alikuwa anangojea ofa, shekhe huwa anatoaga ofa, dawa zimebaki pisi 50 na leo hakutokuwa na ofa na hakuna ujanja wa kuzingua majambo isipokuwa kwa dua pamoja na dawa. Sasa wewe ambaye haujachukua dawa, nikimaliza maelekezo nenda kabisa kachukue dawa yako. Sisi hapa hatuna dawa, dawa zipo dukani na zimebaki pisi 50 tu. Hayo nilikuwa nimependa niyaseme hivyo. Lakini jambo jingine, hiki ni kituo cha dua. Kuna dua za majmuu, dua za pamoja kama hivi. Hizi dua ni endelevu. Kila siku ya Ijumaa jioni tuna dua kama hivi, na kila siku ya Jumamosi jioni tuna dua kama hivi, na Jumapili asubuhi. Kuna wengine wanadhani ni dua ya leo tu. Hapana, kwa wiki tunazo dua mara ngapi? Mara tatu. Baada ya tukio hili jamani, tutakuwa tuna hafla hapa ya kuwalisha watoto mayatima, tena kwa nusu kilo za mchele mlizoleta nyinyi wenyewe. Tunafanya hivyo iwe ni kafara, iwe ni sadaka ya mambo yenu kutengemaa. Kwa yule aliyotoa nusu kilo ya mchele amefanya sadaka, amefanya kafara ya jambo lake ili lipate kuwa. Na hayo ndio mafundisho ya Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ombeni kutatuliwa shida zenu kwa kutoa nini? Sadaka. Lakini sehemu nyingine Mtume anasema jitibieni maradhi yenu kwa kutoa nini? Kwa hiyo mtu asije akasema tu ule mchele ni kwa ajili ya kupigwa nao tu. Hapana, sehemu ni kupigwa nao kwa ajili ya kuzingua, lakini sehemu nyingine ni kwa ajili ya kufanya sadaka, kuwalisha watoto ambao ni mayatima. Kwa hiyo kitapikwa chakula hapa, tutakula na watoto yatima. Watoto yatima watakapomaliza kula hawatopewa ruhusa ya kunawa mikono yao, bali kuna dua itafanyika na wao watanyanyua mikono yao wakiitikia hiyo dua kabla ya kunawa. Na miongoni mwa adabu za dua, Mtume anatufundisha raf'ul yadaini, ni kunyanyua mikono. Kwa hiyo watanyanyua mikono hali ya kuwa hawajanawa. Baada ya dua tutawaruhusu wakanawe kwenye chombo maalum. Chombo hicho kitakuwa kimeandaliwa. Sasa yale maji yale, kuna kombe maalum. Tunaposema kombe maalum, si alimuradi kombe tu, ambalo kwa yale makombo yanayotokana na kile chakula walichokula yatima, kuna kombe maalum lazima liandikwe. Likishaandikwa lile kombe linachanganywa na yale maji.
Kisha ile kombe tutalitoa kwa utaratibu maalum tutakao kutangazieni. Lile kombe unaweza ukaoga, lakini pia unaweza kujipaka, unaweza ukadekia katika eneo lako la biashara au nyumbani kwako. Yote haya ni mwendelezo wa hii zinguo la nyota, ni mwendelezo. Kwa hiyo mtu asije akakosa, ajitahidi sana aweze kuhudhuria katika hawasi hizi. Baada ya kufanya karamu na watoto yatima, ndiyo itafuatia ile pilau dawa. Na pilau dawa yenyewe ni kwa mchele huu huu mlioutoa, itapikwa pilau hapa, lakini upikwaji wa pilau hiyo ni tofauti. Zitaandaliwa aya za Qur'ani ambazo zinafahamika kama ayatu tamkin, aya za kuwaimarisha watu kwenye nyota zao, aya za kuwaimarisha watu katika milango yao ya mali, aya za kuwaimarisha watu katika biashara zao, kuwaimarisha katika afya zao, kuwaimarisha katika ndoa zao. Zipo aya zinazoitwa ayatu tamkin. Kwa yoyote anayejua lugha ya Kiarabu, ukiingia Google ukaandika kwa lugha ya Kiarabu ayatu tamkin, aya za kuwaimarisha watu, utaletewa kwenye Google. Lakini hata kwa Kiswahili unaweza ukaandika aya za kuwamakinisha watu, watakuletea hizo aya. Zitaandikwa kwa zaafarani, mchanganyiko na maji wardi, kisha lile kombe litalowekwa kwenye maji. Hayo maji ndiyo yatakayokwenda kupikia hiyo pilau. Wewe uliyeshiriki katika zoezi hili la zinguo, ni muhimu mno kuipata hiyo pilau. Ni pilau itakayokwenda na kichinjo maalum, na hicho kichinjo utakinuizia wewe kwa kusema hivi: Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ij'al hadha alghanam, na kuomba mfanye kondoo huyu au mbuzi huyu, fidaan li min jamii mashakil, awe ni fidia kutokana na matatizo yangu yote nilionayo. Kwa hiyo utamshika yule kondoo, utanuia yule kondoo atachinjwa pia, na ndiyo atapikwa pamoja na pilau au mbuzi. Wewe ambaye hutumii nyama ya mbuzi wala ya kondoo utatosheka na hiyo pilau, lakini kama unatumia na haikudhuru, hii ni dawa, we tumia tu, kwa sababu hakuna anayependa kutumia dawa. Kwa hiyo unaweza ukatumia kama dawa. Kwa hiyo hili kombe ndio litakalopikia hiyo pilau ambayo inaitwa pilau dawa. Pia tutaelekeza, tutatoa utaratibu namna gani unajiunga ili uweze kushiriki katika pilau dawa. Ukiyatazama mambo haya ni mwendelezo wa hili jambo la zinguo la nyota. Kwa hiyo watu wajitahidi sana kuhudhuria siku ya Ijumaa jioni na siku ya Jumamosi jioni na siku ya Jumapili, kwani ndizo siku ambazo tutaelekeza utaratibu kwanza wa kupata lile kombe la mayatima, lakini pia unashiriki vipi katika dua utamkin, dua inayoambatana na ile pilau dawa. Na huenda jambo hili tusilitangaze redioni, huenda tukaendesha semina hapa kituoni. Sasa mtu asije akadhani nitasikiliza redio. Hapana, kila Ijumaa jioni wewe njoo, Jumamosi jioni pamoja na Jumapili asubuhi tutatangaza habari hizi, kwa sababu tunapochukua fursa kutangaza redioni ni gharama, na zile redio ni kwa ajili ya private, si kwa ajili ya dua hizi za majumuu, dua za bure. Maanake hizi dua za bure, ukinunua dawa unatoa mchango wa gharama ya ile dawa. Kwa hiyo humpi pesa shekhe, bali ni faida yako wewe. Kwa hiyo usije ukategemea sana redio. Nilivyozungumza hivi inatosha kabisa. Ni wewe leo ni Ijumaa, saa 10:30 unakuja hapa, Jumamosi saa 10:30 na siku ya Jumapili asubuhi. Tutaeleza ama tutaelezea ule utaratibu wa kupata lile kombe la yatima, lakini kushiriki kwenye pilau dawa, na tutataja tarehe itakuwa ni lini. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Lakini kabla ya karamu ya mayatima na kabla ya pilau dawa, hapa katikati tutakuwa tunagawa karatasi, kwa sababu baada ya tukio tu la pilau dawa kuna tukio la kuwafungua watu ndoto zao, na hii ni baada ya kuwa nimeombwa na baada ya kuwa napokea mashtaka, Kesi zimekuwa nyingi. Shekhe, mimi ninaota lakini ikifika asubuhi nimesahau. Shekhe, mimi sioti kabisa. Mashtaka kama haya yamekuwa ni mengi. Kuna mwingine anashtakia ndoto mbaya, lakini kuna mwingine anaota ndoto nzuri, akipewa tafsiri zinabashiri mafanikio, lakini kumekuwa na ugumu kuyafikia hayo mafanikio. Kila mwaka huwa tuna namna ya kuwasaidia watu, na kwa kweli watu wengi wanasaidika. Ambao walikuwa hawaoti hupata wakaota, ndoto zao zikafunguka. Wale wanaosahau wakiota kumbukumbu zinarejea. Wale ambao wanaota ndoto mbaya wanajua namna ya kuepuka, na wale ambao wanaota mambo mazuri wanajua namna ya kuyafikia hayo mambo mazuri. Hii khawasi huwa tunakwenda nayo kila mwaka na watu wengi sana wanafanikiwa. Itakuwa ni baada ya pilau dawa, lakini hapa kabla tutakuwa tunagawa dawa maalumu inayoitwa arruya. Dawa hii inaitwa ndoto, maana yake ni ndoto. Itagawiwa dawa hii, tutaigawa kila siku ya Ijumaa. Hii dawa itakuwa inagawiwa kila siku ya Ijumaa, arruya, lakini itaambatana na karatasi maalumu. Hii karatasi ni kwa ajili ya kulalia. Yaani hii karatasi ni kwa ajili ya nini? Ukianza kulalia mapema itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu kadiri unavolalia na ndiyo kumbukumbu za ndoto zinarejea. Lakini mbali na kurejea kumbukumbu, Allah anakufungulia ndoto unaota, lakini pia inakurahisishia wewe kufikia mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto. Kwa kila siku ya Ijumaa kuanzia Ijumaa ijayo tutakuwa tunagawa hiyo karatasi na tutakuwa tunatoa hiyo dawa ambayo inaitwa arruya, ndoto. Na vitu hivi tutavifanya bure, hatutogawa kwa pesa, kutakuwa hakuna gharama. Vitu hivi vitafanyika bure, ni wewe mwenyewe kuhudhuria. Katika zoezi hili la zinguo nilikuambieni wako watu watafeli kwa sababu ya kule kudharau. Ukijiandaa mapema na ndio unakwenda kufanikiwa vizuri. Kwenye ile karatasi tumeandika nini? Mtu yoyote aliyeota ndoto anapokwenda kumuhadithia mtaalamu juu ya ndoto aliyoiota, kabla ya kuhadithia ndoto yake akisema, shekhe, mimi nimeota, yule shekhe anatakiwa amwambie khairan natalaqahu au sharran natawaqahu. Ikiwa ndoto uliyoiota ni ya kheri, basi Mwenyezi Mungu akukutanishe na hiyo kheri, na kama ndoto uliyoiota ni ya shari, basi Mwenyezi Mungu akuepushe na hiyo shari. Lazima uambiwe hivyo, na ukishaambiwa hivyo utahadithia ndoto. Ukishamaliza kuhadithia ndoto, shekhe anatakiwa akuombee dua, na dua yenyewe ni uradi wa Nabiyullah Yunus alayhi salam aliyouleta wakati ule amemezwa na samaki. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kisha kuna dua nyingine inayofuatia. Haya maneno ndiyo yameandikwa kwenye hiyo karatasi ambayo tutakuwa tunaitoa kila siku ya Ijumaa pamoja na dawa inayoitwa Arruya. Kabla ya kuilalia hiyo karatasi, unaoga ile dawa inayoitwa Arruya nyakati za usiku, kisha unailalia nini? Karatasi. Jambo hili hatujawahi kulifanya toka vituo vyetu vimefunguliwa hapa Mwanza, kuoga dawa kisha kulalia karatasi. Ndio awal mara, ndio mara ya kwanza tunakwenda kufanya utaratibu huu, na tunaamua kutoa bure ili kila mmoja aweze kufanikiwa katika hili. Tusemeni inshallah. Kwa hiyo utaratibu huu tutauanza Ijumaa ijayo, kila Ijumaa ya wiki baada tu ya pilau dawa tutafanya dua hii ya kuwafungua watu katika ndoto zao. Na yule ambaye anaota mambo mazuri lakini kumekuwa na shida kuyafikia hayo mazuri, labda kuna vipingamizi katikati vya kichawi, vipingamizi vya kishetani, kupitia dua ya ndoto hii anakwenda kufanikiwa. Na kuna mwingine anaweza akasema, ah, kwani hii ya nyota haitoshi? Kila siku mimi huwa ninasema hapa ni kama Bugando. Ikiwa wewe umefanikiwa, basi kaa nyumbani wewe uliofanikiwa, muache mwenzako ambaye hajafanikiwa Na yule ambaye alikuwa hajapata taarifa ya kituo hiki, hatuwezi kuacha kuendesha mambo haya eti kwa sababu ya watu waliofanikiwa. Sisi tutaendelea kwa sababu kila siku ni siku za huduma, na hata Bugando wagonjwa huwa hawaishi. Wapo ambao ni wagonjwa wapya, lakini kuna wengine walipona maradhi yakarudi wakapelekwa tena, na ndivyo kilivyo kituo hiki. Nimeamua kuyasema haya kwa sababu leo tumehudhuria wengi, na huenda nisipate fursa ya kuyasema redioni. Kwa yule ambaye amehudhuria ajitahidi sana taarifa hii kuifikisha kwa mtu mwingine ambaye hana taarifa hii. Na la mwisho, kabla sijaingia katika dua, la mwisho, Ijumaa ijayo Mwenyezi Mungu akituafikia, baada ya swala Ijumaa hapa, kila mmoja atakayejaliwa na uwezo wa kuja na nazi aje nayo, awe ameiparua kabisa ile nazi, kaitolea magamba. Mimi nitakuja kuiwekea mchoro kama tulivyoweka michoro kwenye mayai, nitakuja kuiwekea mchoro ile nazi, kisha tutafanya dua inayoitwa Fathul Jasadi, kufungua mwili. Kwa hiyo tunataka tuwafungue watu miili yao kupitia nazi, tusemeni inshallah. Siku ya Ijumaa baada ya salati Ijumaa, mimi nitakuwepo kwenye meza hii, kila mmoja anakuja na nazi yake, amekwisha iparua, mimi naiwekea mchoro. Kisha baada ya salati al-asri tutafanya dua maalum na tutaelekezana unakwenda kuitumia vipi hiyo nazi, tusemeni inshallah. Sasa baada ya kuyasema haya, tutachukua breki kama dakika 5 hivi, watu wajiandae. Mwenye kutaka kwenda uani aende uani, mwenye jambo lake anataka kwenda kuchukua dawa kule atakwenda kuchukua dawa, kwa sababu dawa zimebaki pisi 50 na hapa haziletwi hizo dawa, na zikiisha utaandikisha, zikiisha utaandikisha jina. Kwa hiyo tunatoa fursa kama dakika 5, hujachukua dawa nenda kachukue dawa. Unataka kwenda uani, nenda uani, dawa haziletwi hapa. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.